Qama fihim an-nabiy alayhi salatu wassalam fadhakara anna al-jihada fi sabilillah wal imana billah min afdalil a'mal. Siku moja ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alisimama baina ya masahaba, akawa anataja mambo na matendo ya kheri ambayo yanazingatiwa kuwa ni makubwa. Akataja ya kwamba mtu kupigana kwa ajili ya kuifanya dini ya Allah iwe juu, lakini mtu kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala imani ya kweli, min afdalil a'mal. Haya mambo mawili ni miongoni mwa matendo makubwa yaliyo bora. Akajitokeza sahaba katika wale waliokuwa wakimsikiliza, akamwambia, ya Rasulullah, araaita in qutiltu fi sabilillah tukaffiru anni khatayaya, hebu niambie kama mimi nitaingia katika kupigana vita na nikafa katika vita hiyo, hivi vita hii ambayo imekuwa ni sababu ya kifo changu itafuta madhambi yangu yote? Mtume alayhi salatu wassalam akamjibu kwa mara ya kwanza, in qutilt wa anta sabirun muhtasibun muqbilun ghairu mudbirin tukaffiru anka. Akamwambia ndiyo, kama utafariki uhai wako utamalizika ukiwa katika jihad, hali ya kuwa ni mwenye uvumilivu, lakini upo ndani ya vita, muhtasibun, unapigana kwa kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haupigani kwa sababu watu waseme fulani jemedari, mudbirun, lakini hali ya kuwa unasonga mbele, sio umefariki ulikuwa unakimbia. Akamwambia ikiwa utafariki na haya mambo matatu yamethubutu kwako, basi wewe madhambi yako yatafutwa na hii jihadi uliokuwa unapiga. Thumma an-nabiy alayhi salatu wasalam, kisha Mtume alayhi salatu wasalam qal wa kaifa qult, ulisemaje? Yule sahaba akarudia maneno. Mtume alayhi salatu wasalam akarudia majibu, akaongeza illa dain inna Jibrila qala li dhalik, akamwambia wewe utafutiwa madhambi yote ulionayo, illa dain, isipokuwa deni. Haya yote yakithubutu kwako katika vita, lakini ukawa hauna deni unalodaiwa, basi wewe utakuwa ni miongoni mwa wale waliofutiwa madhambi yao yote. Mtume alayhi salatu wassalam akawa ametuthibitishia kwa hadithi hii, na mwisho akasema inna Jibrila qala li dhalik, hakika Jibril alitumwa na Allah aniambie mimi hivyo ya kwamba jihadi peke yake haimuingizi mtu peponi. Vipo vizingiti, vipo ambavyo vinavyozuia baina ya mtu na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo ambalo linalozuia ni mtu kufa hali ya kuwa anadaiwa.